Nikukaribisha kwenye kipindi hiki cha Ijumaa ambacho kinakujia kila Ijumaa cha Uzima katika Neno kutoka huduma hii ya Word Eternal Ministries. Na utakumbuka wiki iliyopita tulianza somo ambalo linasema madhara 12 ya huzuni au uchungu wa moyo. Madhara 12 ya huzuni au uchungu wa moyo. Na tulifanya sehemu ya kwanza wiki iliyopita, nikikueleza na kukutafakarisha ya kwamba uchungu ni kitu ambacho kibiblia kimeruhusiwa au huzuni kimeruhusiwa kibiblia na kibinadamu, na nikakupa mistari kadha wa kadha ambayo tulipitia kuonyesha kwamba uchungu, huzuni, maudhi, kelele, sharti yawepo, ndio Biblia ambavyo inatuonyesha. Na nikakupitisha pia kwenye viwango vya uchungu, nikakwambia kulingana na ile Mwanzo sura 26 mstari wa 35 ya kwamba uchungu na viwango, uchungu na viwango, na nikakwambia viko viwango viwili vikubwa au aina mbili kubwa za uchungu ambazo tuliziongea wiki iliyopita, ambayo ni uchungu wa kawaida tunaoona kwenye Efeso ile sura ya 4 mstari wa 26 na 31, ambao tulisema tunao tafsiri au kujua kwa kuweka na kuubana kwenye muda, itakiwe masaa 12 yaishe hiyo hasira, huo uchungu haujaondoka ndani ya moyo wako. Ukizidi hapo inakuwa sio jambo la kawaida, aidha kwa sababu za kiroho ama sababu za kawaida ambazo si za kiroho, lakini masaa 12 ni kipindi kikubwa ambacho uchungu unatakiwa umeachia ndani yako, na kama ni huzuni, kama ni hasira, hiyo imeisha. Hasira zaidi ya hapo si ya kimungu, si ya kimungu. Kwa nilikuonyesha wiki jana kiwango hicho cha kwanza cha uchungu, lakini nikakuonyesha kiwango cha pili au ngazi ya pili ya uchungu ambayo niliita uchungu kama nyongo ama uchungu wa mauti. Na hii unaipata kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 24, sura ya 8 ambayo nilikusomea kitabu cha Matendo ya Mitume. Unaona kiwango hiki cha uchungu kama nyongo kwa Simon ambapo Petro alimwambia na kuona una uchungu kama nyongo ndani yako. Na nikwambia aina hii ya uchungu inazaliwa kwa ngazi tatu. Ya, ngazi ya kwanza ni kutokana na uovu au kosa ambalo linajirudia rudia na halitubiwi au halisamehewi. Matendo ambayo yanajirudia, makosa yanayojirudia yanazalisha hasira, yanazalisha uchungu, na inawezekana hayasamehewi kwa sababu aidha yamekwisha kusamehewa sana na anayesamehe haoni kwa nini asamehe, au hayaombewi msamaha na kwa hiyo hayasamehewi. Biblia inasema uovu unapokuwepo unazaa udhaifu, na udhaifu wa namna hii ni aidha udhaifu wa kutokusamehe au udhaifu wa kutokuomba samahani. Hauoni kwa nini usamehe au kwa nini uombe samahani. Na tulisema huo udhaifu ukishatokea ukafika kiwango hicho, unakuwa umetengeneza ngazi ya pili inayotengeneza uchungu. Kumbukumbu 29:18 na Waebrania 12:15, unatengeneza shina lizaalo uchungu. Kwa hiyo kufa ganzi kwa moyo, kufa kwa hisia ambazo unazisema kwa sababu ya uchungu ni shina ambalo unalitengeneza, na kulingana na Biblia shina hilo linazaa uchungu zaidi na pakanga, ambayo tuliona wiki iliyopita. Na hicho ndio kiwango au ngazi ya tatu ya kuzalisha uchungu. Shina likishatengenezwa linazaa uchungu zaidi ambao ni wa kiwango cha mauti au kama nyongo, uchungu ambao unaharibu maisha yako zaidi kuliko ambavyo ungetengeneza. Kwa haya ni mambo ambayo tuliangalia wiki iliyopita. Na sasa wiki hii nataka nikutazamishe eneo la pili na la tatu la somo hili. Na eneo lenyewe tutaangalia haya madhara 12 ya uchungu, madhara 12 ya na uchungu au huzuni. Na mwisho nitamalizia kwa kuambia unafanya nini kama uko kwenye hali hii ya uchungu. Na tumshukuru Mungu kabla sijakuletea somo hili. Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi tena ya kujifunza somo hili. Ninaamini kwa mioyo mingi ambayo unataka kuiponya na tayari umekwisha kuiponya wiki jana, na wengine umeanza uponyaji ndani yao, na leo ni makusudi yako ya Mungu Roho Mtakatifu kukamilisha huo uponyaji. Na mimi katika jina la Yesu Kristo ninaomba mtazamaji wangu anaposikiliza neno hili, yule ambaye ana haja ya kuponywa na kujengwa na somo hili, Neno hili limponye, tafakari hii imponye, na mwishoni unapotupa nafasi ya kuomba iwe ni ukamilishaji wa kile ambacho umekifanya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, nakataa kila aina ya nguvu za giza na mapepo yanaweka utando na kuzuia akili zetu ili situzukie nuru ya Injili ya Kristo, tukaelewana na somo hili na likatuvusha huo utando, hivyo vizuizi na viondoa sasa kwa jina la damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tutakuwa uhuru kukusikiliza, kujifunza toka kwako na kupata kile umekusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Madhara 12 yaletwayo na uchungu ambao umehifadhiwa moyoni na umekuwa kiwango cha mauti au kama nyongo. Hasara ya kwanza au madhara ya kwanza ambao utayapata kwa kuhifadhi uchungu au kuruhusu ufike hicho kiwango. Uchungu wa namna hii unaharibu kila neno jema, kila neno jema linalozaliwa ndani yako, kila wazo zuri ambalo litazaliwa ndani yako. Kumbuka nyongo ilivyo. Nyongo ikiachiliwa, kila ambacho imekidondokea kinakuwa ni kichungu au kinaungua. Kwa hiyo hautakuwa na mawazo mema, hautakuwa na maneno mazuri yatokayo ndani ya moyo wako, na kwa hiyo mawazo yako ya kiuchumi yataharibiwa, mawazo yako ya ndoa yataharibiwa, hautakuwa na jambo jema kwa sababu umeruhusu uchungu ukue kufika kiwango hiki cha huzuni ya uchungu. Ayubu sura ya 21 mstari wa 25. Ayubu 21:25, mwingine hufa katika uchungu wa roho. Naona mchungu wa kiwango cha mauti, mwingine hufa katika uchungu wa roho. Angalia, asionje mema kamwe, asionje mema kamwe. Hakuna neno jema ambalo utaonja litakalotoka kwenye kinywa chako au litakalozaliwa ndani yako, kwa sababu umeweka uchungu ndani yako. Ule uchungu unaharibu kila mawazo mazuri yanayokuja ndani yako. Zaburi ya 64 mstari wa 3, Zaburi ya 64 mstari wa 3, neno la Mungu linasema waliounoa ulimi wao kama upanga, walionoa ulimi wao kama upanga. Ulimi unatoa maneno, kwa hiyo wamenoa ulimi wao kama upanga. Anasema wameielekeza mishale yao. Hii ulimi kama upanga unazaa mishale, na ile mishale, angalia Biblia inavyosema, inasema maneno ya uchungu. Kwa hiyo maneno ya uchungu ni mishale, ni kama upanga ambayo inatoka ndani yako na haiwezi kazaa neno jema. Suluhusu uchungu zidi masaa 12 ufike kiwango hiki cha uchungu wa mauti, sababu utazuia kila neno jema ambalo linatoka ndani yako. Sala ya pili au madhara ya mapili, unazaa hasira. Unazaa hasira. Mtu wa uchungu wa namna hii muda wote ni mtu wa hasira. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 8. Samueli ya pili sura ya 17 mstari wa 18, namwambia maana baba yako amekuwa na hasira, amekuwa kama dubu aliyenyang'anywa watoto nyikani. Kama dubu aliyenyang'anywa watoto nyikani. Dubu aliyenyang'anywa watoto nyikani ana hasira muda wote, na kila anayemwona anapita mbele yake. Na hii ni kazi ya uchungu, uchungu wa moyo ambao umefika kiwango hiki cha mauti, kiwango hiki cha uchungu wa nyongo, unazaa hasira kama dubu aliyenyang'anywa watoto. Muda wote mtu ana hasira, hata sehemu ambayo haitaki kuwa na hasira. Ukimgusa, ukimuuliza kidogo, ana hasira na hapendi, wala wakati mwingine hajijui ya kwamba ana act namna hiyo. Kwa hiyo hii ni madhara wa hasara ya pili ya uchungu kama nyongo. Hasara ya tatu, unaondoa furaha kwako na kwa rafiki ya wageni wako. Furaha inaondoka. Na furaha na hasira ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na hasira ukabaki na furaha. Inaondoa furaha. Mithali sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Mithali sura ya 14 ule mstari wa 10, Biblia inasema moyo hujua uchungu wa nafsi yake. Uchungu wa nafsi yake unajulikana na moyo. Angalia, wala mgeni haishiriki, wala mgeni haishiriki furaha yake. Mgeni hashiriki nini? Furaha ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo umejua uchungu wa nafsi yake. Mgeni hashiriki furaha. Uchungu wa kiwango cha mauti, uchungu kama nyongo, unaondoa furaha kwako na kwa wanaokuzunguka, rafiki zako na wageni wako wote watakuwa na hauna furaha. Ile furaha, kwa sababu kutokuwa na furaha kwako kutasababisha nao wasiwe na furaha. Kunaambukiza roho ya huzuni, inazaliwa roho ya huzuni ambayo inaambukiza na wote mnakuwa hamna furaha. Kama ni nyumbani, Kunakuwa hamna furaha, utamani kwenda nyumbani, utamani kufika nyumbani kwa sababu hakuna furaha. Kama ni ofisini, utamani kukaa na karibu na jirani yako ofisini kwa sababu hakuna furaha. Madhara ya nne au hasara ya nne ya uchungu wa namna hii, unasababisha kwenda polepole au kukurudisha nyuma katika kila unalofanya. Unaleta slowness. Unakuwa ni slow, unakuwa ni mvivu, unakuwa ni mtu wa kwenda taratibu, wa kwenda polepole katika kila unalokifanya. Ni miradi unafanya, ni kazi unafanya, ni huduma unafanya, ni maamuzi kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi. Unakuwa slow, unakuwa mzito wa kufanya maamuzi, na kwa hiyo unajikuta unatembea pole pole, unatembea taratibu. Na ni muhimu sana ukajua inakuletea slowness kwenye maisha yako. Matendo ile sura ya 2 mstari wa 24 tulisoma wiki iliyopita, inasema Mungu alilazimika kumfungua Yesu kwenye kifungo cha mauti kwa sababu haikuwezekana huo uchungu umshike. Haikuwezekana umshike. Matendo 2:24. Kwa nini alifunguliwa na kile kifungo? Kwa sababu haikuwezekana ule uchungu umshike Yesu. Kumshika maana yake ni kumng'ang'ania. Kama ungemshika angetoka kaburini anao, au asingetoka kaburini kabisa. Kwa hiyo lazimika kufunguliwa toka kwenye ule uchungu, na sijui kama unajua ni wapi uliruhusiwa, maana mwingine anajiuliza uchungu ulitoka wapi? Yesu msalabani alilia akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na alivyolia hicho kilio ilikuwa ni kilio cha huzuni cha kuachwa na baba yake. Na alivyoachwa ile huzuni ilivyokuja ndani yake, angalia, alikufa msalabani akiwa na ile huzuni. Kwa hiyo anazikwa akiwa na huzuni, akiwa na uchungu ndani ya moyo wake ambao hajawahi kuwa nao, kwa sababu hajawahi kutenganishwa na baba yake. Na Mungu alivyomfufua kutoka kwa wafu, alilazimika kumfufua pia kutoka kwenye huo uchungu wa kiwango cha mauti, na ili usimshike ukaleta slowness, ukaleta upolepole, ukaleta kurudishwa nyuma kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo nawe vivyo hivyo sharti ujifunze kuachilia, kwa sababu kadri unavyoshika uchungu wako, uchungu unakurudisha nyuma. Isaya sura ya 38 mstari wa 15, Biblia inasema namna hii. Isaya sura ya 38 mstari wa 15, niseme nini? Yeye anena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote. Angalia, nitakwenda polepole miaka yangu yote. Kwa nini? Natoa sababu, kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa hiyo uchungu wa nafsi unasababisha kwenda polepole miaka yako yote. Wanandoa wasioelewana, wenye uchungu muda wote, hawapangi mambo pamoja na hawawezi kuendelea. Anasubiri siku ambao wana furaha ndio waongee mambo ya maendeleo, na inawezekana hizo siku ni chache kwenye maisha yao. Kwa hiyo hakikisha unaondoa hasira, unaondoa huzuni ambayo imetawala. Hakikisha unaachilia uchungu ndani ya masaa 12 ili muweze kupiga hatua kwenye maisha yako au maisha yenu, kama ni ofisi au kama ni kikundi. Madhara ya tano au hasara ya tano ya kuruhusu uchungu ufike kiwango cha uchungu kama nyongo, unakuzuia kupokea karama za Mungu, unakuzuia kupokea karama za Mungu. Kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 8 tulisoma habari ya Simon Petro anavyomkemea. Simon aliona kina Petro anawekea watu mikono na wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na Simon, kumbuka, alikuwa ni mchawi au mganga wa kienyeji, naye alikuwa akiwaombea watu kiganga, akiagua na wanapona, anapata mapato. Na alivyookoka kufuatana na kina Petro, akaona wanawekea watu mikono, wanapokea Roho Mtakatifu, wagonjwa wanapona, akatamani kupata kile kipawa. Sasa angalia, mawazo yake akawa ni kwa jinsi alivyozoea, akamwambia, niwapeni pesa ndugu zanguni akina Petro, na mimi mnipatie hiki kipawa. Sura ile ya 8 Matendo ya Mitume mstari wa 18. Biblia inasema hata Simon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, au kila mtu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Na mstari wa 21 unaweza kaendelea. Mstari wa 23 anasema, kwa maana nakuona katika uchungu kama nyongo. Kwa hiyo unaweza kuona uchungu kama nyongo ulimsababisha Simon kufanya maamuzi ambayo sio sahihi, japokuwa alikuwa ameokoka tayari. Akataka kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa mali na hakupata. Na Petro anamwambia, tubie uovu, ili yamkini Mungu akusamehe, na labda unaweza ukapewa hii kipawa na wewe ukawa na hii karama. Kwa hiyo uchungu ulisababisha Simon afanye maamuzi ambayo sio sahihi kwa kuendeshwa na ule mlango wa uchungu, na akakosa karama ya Mungu. Kadhalika, unaporuhusu uchungu ukae ndani yako, unafunga milango ya karama za Mungu kufanya kazi ndani yako. Hasara ya sita, uchungu wa namna hii unaweza ukafungua au ukaleta hasira au ghadhabu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukaleta hasira au ghadhabu ya Mungu kwenye maisha yako. Mstari wa 22, hii sura ya 8 ya Matendo ya Mitume, ndicho kitu Petro anamwambia Simon, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili usamehewe. Maana yake usiposamehewa unaweza ukakutana na ghadhabu au hasira ya Mungu na ikaleta majuto ya milele ndani ya moyo wako. Kwa hiyo anamwambia tubia huo uovu, Mungu akusamehe, na Mungu akikusamehe fikra ya moyo wako huo, pengine unaweza ukapata karama ya Roho Mtakatifu ambayo unahitaji kuipokea. Kwa hiyo chungu ndani ya moyo unaweza ukaachilia maamuzi utakayofanya sio sahihi, yakaachia ghadhabu au hasira ya Mungu kwenye maisha yako. Madhara ya saba, uchungu wa namna hii unazaa kifo. Uchungu wa namna hii unazaa kifo. Ile Ayubu 21:25 tumesoma, mwingine hufa katika uchungu wa moyo wake na moyo yake imefichwa kwa mharibu. Kwa hiyo uchungu wa kiwango hiki ndio watu sasa wanaita msongo wa mawazo, watu wanaita afya ya akili, inaweza kusababishwa na huzuni ya namna hii na uchungu wa namna hii, na wengi wamejiua, wamekatisha maisha yao kwa sababu ya hii huzuni. Na niko hapa kukwambia kwamba yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yetu akaichukua hiyo huzuni msalabani. Ndivyo Biblia inavyotuelekeza, na huhitaji kujiua kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya eneo gumu ambalo unapitia. Unahitaji tu kujiachilia kwa Yesu kama nitakavyokuelekeza hapo mwishoni, ili Mungu akusaidie. Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10 anatueleza jambo hili kwamba kama usipokuwa makini uchungu wa namna hii ukaruhusu ufike kiwango hiki, kumbuka ni maamuzi yako. Ndio maana nimekuambia kuna zile ngazi tatu ambazo huu uchungu unatengenezwa. Unapanda mbegu kwa makosa yanayojirudia, tengenezwa shina kwa kuwa kufa moyo au moyo kufa ganzi, na kujihalalishia kufanya matendo kwa unalipiza kisasi. Nyongo zaidi au inazaliwa kutoka kwenye hilo shina, uchungu zaidi unazaliwa. Kwa hiyo unaweza ukacontrol, unaweza ukaamua kuachia kwenye stage fulani usifike uchungu wa kiwango hiki, lakini ukiruhusu uendelee. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 10 anatupa madhara namna hii: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Unaona, huzuni itokanayo na Mungu, huzuni iletayo na Mungu, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba. Kwa hiyo huzuni ambayo ni kwa jinsi ya Mungu itakulazimisha, itakusukuma kutubu, kuachilia kabla ya masaa 12 kama tulivyosema, ili ilete uzima kwenye maisha yako, kusiwe na majuto kwenye maisha yako. Angalia kipengele kinachofuata, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kama nilivyokuambia, hii huzuni unaweza kuita pia huzuni ya dunia. Kazi yake ni kunyonga, ni kufanya mauti. Kwa hiyo usiruhusu huzuni ifike kwenye kiwango, inaweza ikakupelekea kifo. Unawaza kufa, unawaza kujiua muda wote. Ni huzuni ambayo umeiruhusu itawale ndani ya moyo wako. Ni mlango mkubwa wa nguvu za giza kukushawishi na kuleta maangamizi kwenye maisha yako. Angalia hasara ya 8 au madhara ya 8 ya huzuni ya kiwango hiki, inaruhusu magonjwa au inaleta magonjwa kwenye maisha yako. Inaruhusu, ni mlango mkubwa wa kupitisha magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya saratani, magonjwa ya sukari kwenye maisha yako, magonjwa ya mifupa yanaletwa na huzuni ya namna hiyo. Usiruhusu huzuni ikae ndani yako kwa sababu haina faida. Jitahidi mara zote kuachilia hiyo huzuni. Unasema, mtumishi, nitafanyaje? Ndio maana tuko hapa kwenye hii somo leo tukiongea taratibu, nitakueleza nini cha kufanya. Angalia Mithali sura ya 14 mstari wa 30. Mithali 14:30, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ambao hauna huzuni, moyo ambao hauna uchungu, anasema ni uzima, ni uzima, ni uhai wa mwili. Biblia nyingine imesema ni good medicine. Bali husuda ni ubovu wa mifupa. Husuda ni wivu. Husuda ni wivu, ni ubovu wa mifupa. Kwa hiyo kadri unavyoweka wivu, unavyoweka tamaa ndani ya moyo wako, unabeba uchungu, Ule uchungu ni ubovu wa mifupa, unaleta ugonjwa wa mifupa. Angalia sura ya 15 Mithali mstari wa 30, mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Habari njema huinenepesha mifupa. Kwa hiyo habari mbaya inafanya ute kwenye mifupa kukauka. Watu wengi wana ugonjwa wa mifupa na uteute kwenye mifupa na hawajui kwa nini, kwa sababu umeruhusu huzuni kukaa ndani yako. 17 Mithali mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni good medicine. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka, roho iliyoumia, roho yenye uzito, roho yenye uchungu huikausha mifupa, huikausha mifupa. Kwa hiyo unaruhusu uchungu kukaa ndani yako, unafungua mlango wa ugonjwa wa mifupa na kukauka kwa uteute kwenye joint, kwenye maungio yako ya mifupa kutokee kwa sababu ya huzuni ambayo umeruhusu ikae ndani yako. Ile Ayubu sura ya 21, ukianza kusoma nafikiri kuanzia ule mstari wa 21, mstari wa 21, kwani ana furaha gani katika mbali yake baada yake sababu ya miaka yake itakapokwisha kukatwa katikati. 21 hiyo Ayubu nasoma mstari wa 21. 22, je, mtu awaye yote atamfundisha Mungu maarifa, naye ndiye ahukumuye walioko juu? Angalia, anasema mmoja hufa katika nguvu zake kamili, mwenye kukaa salama na kustarehe. Angalia mstari wa 24, vyombo vyake. Huyu mtu ambaye anakufa katika nguvu zake, amekaa salama na kustarehe, hana sononeko la moyo, hana uchungu wa moyo, ameruhusu moyo wake upate furaha. Vyombo vyake vimejaa maziwa, vyombo vyake vimejaa maziwa na mafuta. Angalia, na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Unaona, mafuta ya mifupani mwake ni laini. Kwa hiyo hakikisha moyo wako haubebi masikitiko, haubebi huzuni, haubebi uchungu zaidi ya masaa 12, kwa sababu ni hatari. Moyo hauwezi kubeba, utaachilia kwenda kwenye mifupa. Ndiko upako unakokaa, uwe wa giza uwe wa nuru, hauwezi kubebwa na moyo, unaachiliwa na kwenda kwenye mifupa. Na ukienda kwenye mifupa unakausha uteute wa kwenye mifupa, kwenye magoti, kwenye jointi, ule uteute unakauka. Na unahitaji kujua kwamba huzuni ni agent mkubwa. Huzuni ni wakili mkubwa wa kukupelekea mafuta mifupani mwako kukauka. Ayubu anasema mtu ambaye ana furaha namna hii muda wote, mafuta mifupani mwake ni laini. Na ule mstari wa 25 anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho asionje mema kamwe. Kwa hiyo uchungu unaweza kuleta ugonjwa mbalimbali, ikiwemo ugonjwa wa mifupa kwenye maisha yako. Hasara ya 9 ambayo unaweza kuipata kwa kuruhusu uchungu wa namna hiyo ukae ni vifungo vya nguvu za giza. Uchungu wa namna hii ni mlango mkubwa wa vifungo vya nguvu za giza. Kule kwenye mtandao wetu wa YouTube kuna somo ambalo linaendelea la milango minne mikubwa ambayo inaleta nguvu za giza. Kasikilize, nimefundisha kwa upana zaidi milango minne. Mlango mmoja wapo ni maumivu ya moyo au huzuni au uchungu ambao tunaongea na hayo, inaweza kuwa ni mlango mkubwa wa nguvu za giza. Hii Ayubu 21 mstari wa 25, mwingine hufa katika uchungu wa roho yake asionje mema kamwe. Ndivyo ambavyo inasema. Kwa hiyo uchungu unapelekea hivyo, na uchungu huu unafungua mlango wa kuonewa na nguvu za giza. Angalia sura ya 15 hii tulisoma mstari wa 20, sura ya 15 mstari wa 20 Ayubu tulisoma, anasema mtu mwovu ana uchungu siku zake zote. Unaona? Alafu anasema hata hesabu ya miaka aliyowekewa mwenye kuonewa. Kwa hiyo miaka yako imefichwa kwa mwenye kuonea, the oppressor, the destroyer, oppressor ameficha miaka yako, idadi ya miaka yako. Kwa hiyo amekufunga, maana yake wewe unakaa chini ya kifungo cha nguvu za giza. 13:26, Ayubu 13:26 anasema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu. Maneno ya uchungu yameandikwa, ni hukumu. Maana yake maneno yameandikwa, hiyo ni hukumu ambayo imeandikwa kwamba huyu anao uchungu, maneno ya uchungu. Alafu anasema na kunirithisha uovu, maovu ya ujana. Kwa hiyo unaona hiki ni kifungo, kwa sababu hiki kifungo kimeandika kwamba huyu mtu ana uchungu, Na kwa sababu ana uchungu, maovu ya ujana wake yamfuatilie. Kwa siku zote mikosi inakuwa ni sehemu yako. Makosa uliyoyafanya nyuma, pengine hata kabla hujaokoka, yanazidi kukufuata. Kwa nini? Kwa sababu una mlango ambao umeuacha wazi wa uchungu, na huo uchungu umeandikwa ndani yako, na kwa sababu umeandikwa, unasema nimemsamehe lakini sitamsahau, ni sawa, lakini umefungua mlango wa maovu ya ujana wako kukufuatilia. Kwa hiyo uchungu wa namna hii ni mlango mkubwa wa nguvu za giza kukuonea, mlango mkubwa wa nguvu za giza kukuonea. Matendo sura ya 2 mstari wa 24, Kristo alipofufuliwa, Biblia inasema akafufuliwa kwenye uchungu wa mauti, maana haikupasa umshike. Kwa hiyo uchungu unaweza kukufunga, unaweza kukushika, na hii ni jambo la msingi sana kujua. Samehe, achilia, kwa sababu uwe huru na usiachilie mlango wa nguvu za giza. Madhara ya 10 ya uchungu unaoruhusiwa kukua kwa kiasi cha nyongo, unazuia maombi na sadaka zako zisipokelewe au zisijibiwe na Mungu. Maombi na sadaka yako yasijibiwe au sadaka zako zisipokelewe na Mungu. Ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, sameheni, tusamehe kila wanaokukosea, na anasema kama sisi tunawasamehe waliotukosea kwenye ile sala ya Bwana. Mstari wa 14 na 15, kwa maana ninyi msipowasamehe watu makosa yenu, hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hakikisha unasamehe, unaachilia uchungu ulioko ili Mungu naye akusamehe. Na kama Mungu akusamehe makosa yenu, kumbuka asikilizi sala za wenye dhambi, maombi yako hayatajibiwa, sadaka zako hazitapokelewa. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 24, ikiwa unaenda kutoa sadaka yako na unawiwa kitu na mtu, ukakumbuka ya kwamba unawiwa kitu na mtu, Biblia inasema iache sadaka yako madhabahuni, nenda kapatana na huyo mtu, kisha njoo utoe sadaka yako. Kama una uchungu ndani ya moyo, hata sadaka huruhusiwi kutoa mpaka umepotengeneza na mtu ambaye umekoseana naye na kuachilia huo uchungu ili sadaka yako ije ipokelewe. Hiyo Mathayo sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 24. Madhara ya 11, uchungu unazuia usisikie sauti ya Mungu, unazuia kusikia sauti na maelekezo ya Mungu, unazuia kusikia sauti na maelekezo ya Mungu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 6 mstari wa 9, kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9, angalia neno ambalo Musa anamjibu Mungu, Mungu anavyomwambia Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 9, kitabu cha Kutoka, Biblia inasema Musa akawaambia wana wa Israeli maneno hayo, lakini hawakumsikiliza Musa. Kwa nini? Kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa hiyo uchungu wa moyo walisababisha wana wa Israeli wasimsikilize Musa ambaye alikuwa amebeba sauti ya Mungu kwao na maelekezo ya Mungu kwao. Kwa hiyo walikataa kusikiliza maelekezo ya Mungu, sauti ya Mungu ambayo ilikuwa inapitia mtumishi wa Mungu Musa, kwa sababu ya uchungu wa mioyo yao. Na hayo ni madhara ya 11 ambayo unaweza kuyapata kwa kuruhusu uchungu ukue ufike kiwango cha nyongo au cha uchungu wa mauti au cha huzuni ya dunia. Na madhara ya mwisho ya 12 ambayo unaweza kupata kwa kuweka uchungu ndani ya moyo wako. Uchungu unapokaa ndani ya moyo wako zaidi ya masaa 12 na unakuwa kwa kiwango hiki cha uchungu wa nyongo au uchungu wa mauti, unaondoa ule upendo katika ndoa. Upendo katika ndoa unaondoa. Kumbuka, wanaume tumeagizwa kuwapenda wake zetu. Ni jukumu la mwanaume kwenye ndoa kumpenda mke wake, na ni jukumu la mke kwenye ndoa kumtii mume wake. Sasa angalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 19. Kolosai ile sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema, au unaweza kuanza wa 18, inasema ninyi wanawake au ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Sasa angalia mstari wa 19 anazungumzia wanaume ambao tumepewa kupenda. Anasema ninyi wanaume, ninyi waume wapendeni wake zenu, alafu angalia, msiwe na uchungu nao, msiwe na uchungu nao. Kwa hiyo uchungu kwa wake zetu, kwetu sisi wa baba, unaondoa upendo. Hauwezi kumpenda mtu ambaye una uchungu naye ndani yako. Ndio maana ni muhimu sana kusamehe. Kila anapokukosea kuachia, umeachilia, kuachia, umesamehe. Na hii ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kwetu sisi wa baba uchungu ukikaa, upendo unapoa, upendo unaondoka. Ndio maana Kolosai 3:19 anasema kina baba, hakikisha mnawapenda wake zenu na uchungu usikae kuhusiana na wake zenu. Kwa hiyo uchungu ukiuruhusu ukae baba Kwenye moyo wako unapooza au unaondoa upendo katika ndoa taratibu, utakuta humpendi mkeo na unaweza kuleta madhara zaidi kwenye ndoa. Haya ni madhara 12, madhara 12 ya uchungu ndani ya moyo. Moja, unaharibu kila wazo jema ambalo litazaliwa ndani yako. Namba mbili, unazaa hasira, muda wote unakuwa ni mtu wa hasira, unaondoa furaha kwako na unaowazunguka, mnakuwa hamna furaha. Hiyo ni hasara ya tatu. Lakini hasara ya nne, unasababisha kwenda polepole au kurudi nyuma katika kile unalofanya. Hasara ya tano, wanakuzuia kupokea karama za Mungu. Sala ya sita, unaleta hasira au ghadhabu ya Mungu kwenye maisha yako. Saba, unazaa kifo. Nane, unaleta vifungo vya nguvu za giza. Tisa, unaleta magonjwa kama magonjwa ya mifupa kwenye mwili wako. 10, unazuia maombi yako na sadaka zako kwa Mungu yasipokelewe. 11, unakuzuia kusikia sauti na maelekezo ya Mungu. Na 12, kama wewe ni mwanandoa, unaondoa upendo kwenye ndoa yako taratibu kwa mwanaume ambaye ameagizwa kumpenda mke wake. Sasa swali linaloibuka ndani yako, unafanyaje? Mtumishi, nafanyaje? Nimejua hizi aina za uchungu, nimejua ya madhara 12 angalau ambayo tumejifunza. Sasa unafanyaje ili kuondoka hapo? Mambo matano ya kusaidia kuondokana na huo uchungu. Jambo la kwanza, hakikisha unaomba. Na kuomba kwenyewe huku ni kuomba kwa kujua kwamba iko kazi ya msalaba ambayo Yesu ameifanya na imeondoa uchungu. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5 anaeleza jinsi ambavyo Mungu aliyachukua masikitiko yetu, jinsi ambavyo alibeba huzuni yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53 3 hadi 5. Kwa hiyo kazi ya msalaba ya Kristo ilikuwa mojawapo ni kubeba uchungu. Anasema yeye asiyejua dhambi, lakini alijua sikitiko, alibeba huzuni kuliko mtu mwingine yoyote yule. Na hii ilikuwa ni ili achukue udhaifu wetu wa uchungu. Kumbuka nikwambia alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ilikuwa ni sababu ya uchungu aliosikia wa kuachwa na baba yake. Amepita kwenye uchungu wa kuachwa, pita kwenye uchungu wa kuachwa na mtu wake wa karibu sana. Anaweza kukusaidia katika uchungu ulionao. Inawezekana umeachwa na mmeo, umeachwa na mkeo, umeachwa na mchumba wako, umefukuzwa kazi, umeachwa na mwajiri wako, umeachwa na huduma ambaye ni mhudumu wako aliyekuweka kwenye huduma, mwangalizi wako. Nataka nikwambie Kristo alibeba hiyo kazi msalabani. Luka 4:18 pia inatuambia hivyo, alichukua uchungu wetu na udhaifu wetu, masikitiko yetu aliyabeba, na ni moja ya kazi yake, alikuja kutukomboa. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7 tunaojua sana, tumtwike yeye fadhaa zetu. Kisha unamtwika Mungu fadhaa zako. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, tumtwike yeye fadhaa zetu kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo omba kwa kumtwisha Yesu huo mzigo. Omba kwa kumtwisha Yesu huo mzigo, na kama una uchungu ndani uachie kabla ya masaa 12, ndani ya masaa 12. Ukiona unazidi, fanya maombi ya kuachilia huo uchungu kwenye msalaba wa Kristo na kumwambia Mungu akusaidie kuchukua huo uchungu. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha unaongea na watu ambao unawaamini wanaweza kukusaidia. Usikae kimya. Ukiwa na uchungu ndani ya moyo, tafuta mtu, ongea naye. Kuwa makini tu kuhakikisha unaongea na watu ambao watakusaidia, mtu ambaye unaweza ukamsikiliza na akatoa ushauri ukausikiliza na ukafuata kile anachokushauri. Hakikisha unaongea. Au aina ya pili ya mtu ambaye unatakiwa kuongea naye ni mtu ambaye unajua hatakusaidia, lakini atakusikiliza. Mtu ambaye hatakupa ushauri mbaya labda, lakini atakusikiliza. Usiende kwa mtu ambaye unajua ukimwomba ushauri atakupa ushauri mbaya. Mwingine anaweza asikupe ushauri lakini akakusikiliza. Ile kusikilizwa ni tiba kiroho kibiblia ya kuponya huzuni au uchungu ulionao moyoni. So usikae kimya, tafuta mtu, ongea naye, mweleze shida yako, au jiongeleshe mwenyewe shida ulionayo na solution unaona unaweza kuchukua. Daudi akasema, nafsi yangu kwa nini kuinama, mtumaini Bwana. Anazungumza na nafsi yake. Kwa bado unaweza kuongea na nafsi yako, lakini nashauri tafuta mtu uongee naye. Ayubu sura ya 10 mstari wa kwanza nilikuwa naitafuta, inasema, nafsi yangu inachoka na maisha yangu, nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Ayubu amesikitika, ameumia, amepata huzuni, amepata uchungu, mpaka anasema nafsi yangu inachoka na maisha yangu, bora nife. Alafu anasema sitajizuia na kuugua kwangu. Angalia jambo jingine, nitanena kwa uchungu wa roho yangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Kwa hiyo sharti uongee.
Kitabu cha Ayubu ni cha ajabu sana. Ukisoma sura ya kwanza, sura ya pili, Ayubu anaingia kwenye mateso. Angalia kuanzia sura ya 3 mpaka sura ya 37, nafikiri 38. Zaidi ya sura 35 ni maongezi ya Ayubu na rafiki zake. Rafiki zake wanne, nafikiri watatu wale wameenda kumtembelea, wanaongea na Ayubu sura moja baada ya nyingine, wanajibishana, wanajibishana, wanajibishana. Hawapatii, hawaongei maneno ambayo ni sahihi, wakati mwingine wanatoa mawazo yao, Ayubu anawasikiliza, anawajibu, lakini wanaongea na Ayubu sura zaidi ya 30 na ilimsaidia Ayubu kusustain ule uchungu aliokuwa nao. Kumbuka hadi mkewe alimwambia mkufuru Mungu ukafe. Lakini hawa rafiki zake walikuja kumwangalia, wakakaa naye, wakaongea naye, wakaongea naye, wakaongea naye. Majibu mengine sio sahihi, mambo mengine sio sahihi, lakini ile kwamba Ayubu alikuwa anaongea, anatoa uchungu wake na mawazo yake, ilimsaidia kukaa muda mrefu hata Mungu alipomuonekania. Wakati unasubiri Mungu ajibu maombi yako, usikae kimya, tafuta mtu ongea naye ili utue mzigo ulionao. Hii sura ya 10 kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza imetoa kitu kingine cha kufanya. Uchungu ukija, ukijisikia kulialia. Sura ya 10 mstari wa kwanza, kile kipengele cha pili kinasema sitajizuia na kuugua kwangu. Kwa hiyo ukijisikia kuugua, usijizuie kuugua. Kama ni kulia, lia, achia huo uchungu toke. Kulia ni njia mojawapo kubwa ya kibiblia ya kuachia uchungu. Hana alifanya hivyo kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya 10, sura ya kwanza mstari wa 10, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Hana amekaa hekaluni analia, Eli anamwambia kwa nini kunywa kuwa umelewa saa hii? Na Hana anamwambia hata mtumishi wako usimfikiri ya kwamba amelewa, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Analia, analia kwa uchungu. Hakikisha unaachia uchungu ulioko ndani ya moyo wako. Kama ukijisikia kulia, tafuta space, lia. Tafuta mtu ambaye anaweza kusikiliza. Kama unataka kulia mbele ya mtu akusikilize, uachie huo uchungu wa moyo ambao unao, na itakusaidia sana kupunguza hayo maumivu. Sura ya 7 kitabu cha Ayubu mstari wa 11. Sura ya 7 kitabu cha Ayubu mstari wa 11. Kwa hiyo sitakuzuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Unaona? Nitanena kwa mateso ya roho yangu, sawa sawa na ile sura ya 10 alivyosema, anasema nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Unajisikia kulia, tafuta space, lia, utoe huo uchungu ndani ya moyo wako. Yesu alilia, Biblia ya Kiswahili inasema akapaza sauti kuu akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Biblia ya Kiingereza inasema he cried with a loud voice, alilia kwa sauti kuu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Uchungu ukija, kama unaweza kupiga kelele, piga. Sisemi upige sasa kama mtu anayekufuru, kama mtu asiyemjua Mungu, kama mtu asiye na ustaarabu, lakini lia kwa ustaarabu, lia kama mtu mwenye tumaini, uachie uchungu ambao unakuja ndani yako. Jambo la nne, ushirika mtakatifu ni silaha kubwa sana ya kukusaidia kutoka kwenye kifungo cha namna hii. Ushirika mtakatifu. Ayubu, Mithali sura ya 31, Mithali sura ya 31 mstari wa 6. Kama unasali kwenye kanisa ambalo mnashiriki ushirika mtakatifu wa mwili na damu ya Kristo, damu ya Kristo ni silaha nzuri sana ya kukusaidia ili kuepukana na uchungu wa namna hii. Unaposhiriki, moja ya maombi yako kwa Mungu iwe ni kwamba uchungu ulionao ndani ya moyo wako uondoke. Kumbuka Isaya 53 mstari wa 3 na kuendelea. Yeye alichukua masikitiko yetu, alichukua huzuni yetu, asiyejua huzuni, asiyejua masikitiko, alihuzunisha kwa kiwango ambacho hakuna mtu amewahi kuhuzunisha kwa staili hiyo, kwa mateso aliyopitia, akafa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Damu yake na mwili wake ni sadaka takatifu hata leo ya kutuondolea maumivu ndani ya mioyo yetu. 31 mstari wa 6 Mithali anasema mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Alafu angalia, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Kwa hiyo divai ni chombo cha Mungu cha kuondoa uchungu ndani ya moyo. Hakikisha unaposhiriki damu ya Yesu Kristo unaitamkia iondoe uchungu ambao uko ndani ya moyo wako, na Mungu ni mwaminifu sana, atafanya hivyo. Na jambo la mwisho ambalo nataka nikushirikishe kwa leo ambalo unaweza kufanya ukiwa na uchungu wa namna hii, hakikisha unakuwa na unabaki kuwa mtakatifu. Usiharibu utakatifu wako kwa sababu ya uchungu, Usifanye jambo ambalo litakutenganisha na Mungu sababu ya uchungu, kwa sababu utakatifu wenyewe tu ni silaha tosha ya kukusaidia na Mungu kukusaidia uchungu wa namna hii usikupelekee kuingia katika nguvu za giza, katika mlango wa kuonewa na nguvu za giza. Mhubiri sura ile ya 5, Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 16 na 17, Biblia inasema namna hii. Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 16, Biblia inasema hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo, mstari wa 16, sawa. Hivyo hivyo alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini mwenye kujitabisha kwa ajili ya upepo? Mstari wa 17, siku zake zote hula gizani, mwenye fadhaa nyingi, fadhaa ni uchungu, mwenye fadhaa nyingi, mwenye uchungu mwingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Unaona, ugonjwa unaleta uchungu, unaleta ugonjwa, uchungu unaleta balaa kwenye maisha yako, na ndicho kitu ambacho anatuambia. Sasa angalia Warumi ile sura ya 16 mstari wa 19. Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 16 mstari ule wa 19, mstari wa 19 na wa 20. Warumi 16 mstari wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linatupa huu ufunguo mkubwa sana. Warumi 16:19, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Kwa hiyo tudumu kuwa watakatifu, tuwe na utii, tuwe na hekima katika mambo mema, tuwe wajinga katika mambo mabaya, maana yake tuwe watakatifu. Alafu angalia mstari wa 20, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa hiyo Mungu atamkemea ibilisi asitumie udhaifu wako kuwa mlango wa kupitishia nguvu za giza na ushawishi wa nguvu za giza. Hakikisha unadumu kuwa mtakatifu, mwenye hekima katika kutenda mema na mjinga katika mabaya. Usiende kwenye ushauri wa ubaya, kwenye kutenda matendo mabaya ukifikiria kwamba unatatua tatizo ulilonalo, kimsingi utakuwa unaongeza tatizo ulilonalo. Kwa hiyo haya mambo matano yakusaidie kama unanisikiliza na huzuni ya moyo na mtu anahitaji kusaidiwa, haya mambo matano yamsaidie kutoka kwenye hiyo huzuni. Mambo matano yatakao kusaidia kutoka katika uchungu kama nyongo wa mauti ulionayo. Hakikisha unaomba, hakikisha unaongea na watu ili utoe ulionayo moyoni. Hakikisha unalia kama unajisikia kulia kwa staha. Hakikisha unashiriki ushirika mtakatifu kwa kumwambia Mungu damu yake, divai yake ikusaidie kuondoa uchungu na dumu kuwa mtakatifu. Kadri unavyozidi kuwa mtakatifu, Mungu ni mwaminifu, atakusaidia kutoka hapo ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako kabla sijamaliza. Nataka niombe kwa ajili yako, na kama unaamini, sijui uko kwenye mazingira gani, lakini kama unanitazama umekaa sehemu ya utulivu, uko na simu yako, unaweza kuweka mkono wako kwenye simu. Kama uko kwenye kompyuta, ukanyosha mkono wako kwenye kompyuta ambayo unanitazama. Kama uko sehemu hauwezi kunyosha mkono wako kwenye kompyuta au kwenye simu yako, kaa kwa utulivu, mwamini Mungu. Kama unasikia uchungu, kama tulivyofanya wiki jana, weka mkono wako wa kulia kwenye sehemu yako ya moyo, weka mkono wako wa kulia kifuani kwenye sehemu yako ya moyo. Niombe kwa ajili yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wako watazamaji ambao wamesikiliza somo hili na wanahitaji uponyaji, mioyo yao imeumizwa, nafsi zao zimeinama, wana uchungu ndani ya mioyo yao kama nyongo, uchungu wa mauti ambao uliopitia kutoka msalabani kwenda kaburini. Ulikuwa na uchungu wa kuachwa na baba yako, ukalia Eloi Eloi lama sabakitani. Mateso yako, Biblia inatuambia kwenye Isaya 53, ulijua sikitiko, ulikaa kwenye huzuni ambayo nafikiri hakuna mwanadamu anaweza kupitia. Unajua hali wanayopitia. Mungu, katika jina la Yesu na katika utakatifu wako, ninaomba toba kwa ajili ya dada yule, binti yule, kaka yule, baba yule na mama yule anayetutazama, mtoto anayetazama. Mungu, ninaungana naye kama kuhani nikiomba toba kwa ajili yake. Kama kuna sehemu amekosea na ameruhusu huzuni kuvuka kuwa huzuni ya kawaida, hata huzuni ya kiwango cha mauti, tunaomba umrehemu, naomba umsamehe katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mrehemu e Bwana, damu yako ya thamani mtakase, imsafishe na umpe mwanzo mpya. Unaona nia yake ya ndani ya kuja kwenye msalaba wako kwa msaada.
E Mungu, chukua fadhaa zake, chukua masikitiko yake na huzuni zake, mrejeshie furaha ya moyo wake. Na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama kuna nguvu za giza ambazo zimeshikilia hizo huzuni, mapepo, majini, kazi ya ibilisi yote ambayo imeshika hiyo huzuni na kupanda hiyo huzuni ndani ya moyo wake kama kifungo, ninaiamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo imwachie katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi, achia maisha ya huyo dada, achia maisha ya huyo kaka, achia maisha ya hiyo familia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni kifungo cha ukoo, kwa damu ya Yesu tunaachia hiyo damu ya Yesu kwenye hayo madhabahu ya ukoo, na hicho kifungo kimwachie, hiyo huzuni isiwe sehemu yake tena, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutamka kuwa huru kwa kila anayetaka kuwa huru na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uchungu kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tuseme amen kwa imani, tukiamini ya kwamba umepokea. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu wiki ijayo. Endelea kuomba na kutafuta msaada kwa watumishi wa Mungu kama unahitaji msaada zaidi. Na huko mbeleni tutaweka namba za mawasiliano yetu. Ukihitaji maombi na msaada zaidi, utatumia namba hizo kutufikia. Kwa sasa endelea kutufuatilia kwenye hii channel ya YouTube na kule Instagram na TikTok kwenye akaunti yetu hii ya Word Eternal Ministry. Hakikisha unatufollow kwenye zile akaunti nyingine na unasubscribe na share channel hii kwa watu wengine, ili ufanye uinjilisti wa njia ya mtandao, watu wamjue Kristo na tuukuze mwili wa Kristo, twende mbinguni pamoja kwa ushindi. Mungu akubariki sana. Tukutane wiki ijayo muda na saa kama hii.